Na mbuku nasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, ikiwa ni majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJ. Pia niko nakurushia haya matangazo kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutazungumzia hali ambayo imegundulika pia Ituri tena. Kabla ya kuona kilichofanyika lile gala kubwa la silaha ambazo zilikamatwa kwenye migodi ya dhahabu. Maeneo mengine ni Mabanga. Mabanga pia kuliweza kugundulika silaha zingine na hivyo zimeweza kukabidhiwa kwa kiongozi mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mkoani Ituri ambaye pia ni gavana wa Ituri, Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny. Tutazungumzia kuhusiana na hilo swala na pia salongo ambazo ziko zinafanyika Uvira bila shuruti, salongo ya conscience, watu wanajitolea ili kuweza kubadilisha hali ya Uvira. Leo tuko Jumamosi samedi, na kila samedi lazima salongo ifanyike asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 4. Hakuna makazi kufanyika, huku watu wakijitolea kila pande kwa ajili ya kuboresha maeneo mbalimbali ambayo yako yanaathirika kutokana na mvua yenye iko inanyesha siku hizi jijini Uvira. Huko jimboni Katanga, kundi la silaha limeweza kuzaliwa upya, linaitwa MDKC, Mouvement Debout Katanga pour la Liberation du Congo, na wametoa taarifa yao maalum. Tayari wamekwisha kuvamia vijiji viwili huku wakileta wasiwasi mkubwa. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaliweza kujibu mashambulizi haraka iwezekanavyo. Nchini Rwanda, rais wa Rwanda Bwana Paul Kagame anailaumu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia akilaumu jamii ya kimataifa kumsikiliza Felix badala ya kutokumsikiliza yeye, huku akisema kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limewajaza FDLR ndani yake na serikali ya Kongo imekuwa ikishambulia nchi ya Rwanda mara kwa mara. Huyu jamaa kama analewa, kama ni bangi yenye anaanza vuta skeleton haeleweki. Huko Minembwe, Ndunda, Sange, hali bado ni ya kusumbua sumbua kutokana na vita ambayo iko inaendelea kati ya FARDC Wazalendo dhidi ya magaidi wa M23. Tuanze na taarifa hizi kutoka jijini Uvira za Salongo. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Pia usikose kutembelea Baraka1 TV Facebook, Baraka1 TV TikTok, na pia Rajab Kiz Akili Kabonga kwa upande wa Facebook pamoja na Roger Seko Rafael kwa upande wa Facebook. Bwana Uvira, tuanze na hii hapa maeneo ya makaburi ya Uvira ya. Pembezoni mwa Lycée, unatoka ku Lycée unaenda kushishi. Mvua siku hizi zinanyesha sana na kama jinsi tunavyoona mazingira yameharibika. Sasa wananchi kuliko kukaa kimya, ile desturi ya kufanya salongo ambayo tunakuwa tuko nayo siku zote, hapana ya kulazimishwa, ni salongo yenye inakuwaga iko na inafanyikaga, watu wanafanyaga salongo licha ya sometimes watu wanakuwaga wanasinzia sinzia, lakini baada ya kuundwa kwa hichi kikosi cha brigade cha usafi, hali imekuwa ni tofauti, maana watu wanajituma kila inapofika Jumamosi, siku ya usafi, watu wanatoka sehemu mbalimbali na wanajikita kuweza kutengeneza usafi. Hapa ni kwenye makaburi na wako wanatengeneza barabara ambayo imeonekana kabisa kuanza kuharibika. Ni jambo la maana sana watu kuwa wanashirikiana, maana hivi ndio ku prove wrong wale ambao walikuwa na pretend kusema kwamba wao ndo wazee wa usafi, sijui wao ndo wanataka kufanya jiji liwe safi, wakati sisi wenyewe huo uwezo tunao, uwezo wa kusafisha Uvira tunao, tena bila hata kusema mtu atoke wapi aje aingilie akamatie watu fimbo, kupiga watu majeto, alerte mwingine mwenye kwenda atakiona cha moto. Sisi wenyewe tunaamka asubuhi tunapiga mswaki, kama uko chai unapiga chai, unachukua beshi yako taratibu unaenda. Hapana majeto, Hapana kutia watu pressure, no. Hebu tuangalie kwanza ikifika Uvira, kisha pia na Kalundu na kwenyewe ni hivyo hivyo. Unajua pora Kalundu sasa hivi ili barabara ya pale imekuwa inasumbua sana, matope ni mengi, kwa hiyo barabara haipitiki vizuri. Sasa hizi zote ni baada ya ili project ya barabara kuweza kusitishwa, na kusitishwa kwamba ilipendezwa kusitishwa, hapana, baada ya magaidi kuingia na kupora, kuiba vitu vya ujenzi, na baada ya vita kuingia, unaona maeneo mengi ya barabara yameanza tena kuwa na mashimo mashimo, yameanza kuharibika, lakini wananchi wako wanafanya kazi nzuri kwa ajili ya kuweza kurekebisha sehemu mbalimbali za barabara mitaani. Nafikiri ni jambo la maana kama tutatazama kile ambacho kinafanyika Uvira leo hii siku ya Jumamosi.
Ana salongo deja tuko Kalundu hapa, maana ba brigadier ba mama wote tuko tunatoa majiwe pour que tuweke muporo. Unaona meme ba mama kule chini. Sawa, mkamate kwa ile. Sawa, acha bloquer pale, kamate kwa ile. Ile ushaweka pale. Sawa. Merci beaucoup. Sawa. Unaona? Oui. Hii magari tutaitoa na créer embouteillage. Leo ni samedi le 7 mars 2026. Merci beaucoup.
Jiwe mbili mbili wakubwa, mama, kaka, dada, unalogota jiwe mbili unatupa pale, unaendelea na safari.
Mwe wote tunatuma video kunini?
Tusaidiane, barabara ni yetu sie bote. Jiwe mbili unatupa hapa, unaendelea na safari yako.
Ipatia baone mwe wote.
Tusaidiane, barabara ni yetu sote.
Inaharibika wapi president?
Levida jiwe mbili
Inaharibika sisi wote sasa.
na jiwe mbili mbili unatupa, unaendelea na safari yako. Jiwe mbili mbili za mama, tunalogota jiwe mbili mbili unatupa, unaendelea na mziki wako wa safari.
Munaendelea na safari. Endelea na safari.
Jiwe tatu wewe ni tatu tatu wewe, haiko hata mbili mbili wewe.
Aya, baada ya hapo sasa tuingie huko Mabanga mkoani Ituri. Unaona hizi silaha ambazo zimetambulishwa hapa. Hizi silaha ni miongoni mwa silaha ambazo zimekuwa zikitambulishwa mara kwa mara mkoani Ituri. Vikosi kazi vya Luteni Luboya Kasha Majoni, kamanda mkuu wa Ituri ambaye ni gavana wa Ituri na kamanda anayehusika na operation za kivita mkoani Ituri. Iko na vikosi maalum, iko na vikosi kazi ambavyo vinafanya kazi kubwa usiku mchana ili kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarika. Unaona kwa nini hizi silaha zimeweza kukamatwa? Hizi silaha zimekamatwa kwa sababu wanajeshi waliweza kufanya mfumo mzuri sana wa kushirikiana na raia, kuwasogeza raia karibu. Na utakumbuka ni raia ndio wanaona vingi kushinda vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu raia akiamua kukuikalia kimya, bwana, hata huko expert munjie gani, hata kupatia ushirikiano, kwa sababu sisi raia ndio tunaona watu wanaoingia na watu wanaotoka. Tunaona muhuma za watu, jua huyu mtu yuko sisi huyu, julisha polisi. Huyu mtu mbona atumulemule huyu, ambia polisi. Ushaelewa? Sasa wakati raia waliweza kukubali kuungana na serikali na wakamwahidi mkubwa kwamba wana sisi tutahamasisha vijana wetu makwetu, tuwaambie waondokane na haya mambo ya ujambazi. So familia zikakwenda zikakaa zikaita vijana wao wakawazungumza vijana na wao wakasema bwana sisi tumechoka na haya masuala ya mavita vita. Hayana maana, hatuoni faida. Kila siku ni shida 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 shida. Kwa hiyo ambacho tutafanya sisi ni kukubaliana na serikali. Bari. Tukubaliane na serikali, tuungane na serikali, tuipe serikali go ahead na tuanze kuonyesha serikali mambo jinsi yako. Unaona? Na ndo sasa unakuta community zilivyokubali ndo kuanza sasa kuonyesha serikali. Bwana, mimi nilikuwa hivi hivi mwa kundi fulani, kwa hiyo tuna kasehemu kuna silaha. Twende hizi hapa.
Mimi hivi hivi ndio maana unakuta service ya jeshi letu Ituri liko linafanya kazi kubwa usiku na mchana, na wameweza kugundua silaha nyingi maeneo ya Mabanga. Hizi hapa achana na zile zenye zimekuwa zikitolewa kwenye mashimo. Unaona? Kwa hiyo CRP ya Bwana Thomas Lubanga imepata pigo kubwa sana. Ituri kuna makundi mengi ya kushikilia silaha. Na katika haya makundi kuna yale ambayo sorry, kuna yale ambayo yamejiunga na magaidi wa M23, kuna yale ambayo pia yamejiunga na ADF NALU, ADF MTN, na kuna makundi mengine vile vile ambayo hayako upande, hayajiungi na serikali wala hayajiungi na maadui wa nchi wa kigeni. Yako tu na mipango yao gisi wao wenyewe wanapangilia. Lakini haya makundi yote yako yanavuruga usalama wa wananchi, yako yanaweka wananchi kwenye shida kubwa. Ndio maana serikali ikasema pana, ni lazima iweze kusimama na ifanye kazi yenye inastahili kufanya. Hivi kwa sasa hivi, Selo Luboya Nkashama Johnny, 80% ya Ituri ishakuwa salama. 80% mu Ituri kushakuwa usalama. Unaona kuko kunajengeka mabarabara, mabatima, vitu gani, maendeleo mingi mingi iko nafanyika, yote juu ya leadership ya mtu kama Luboya Nkashama Johnny. Unajua tukikuwa na majenerali watano tu kama Luboya Nkashama Johnny, sawa, tukuwa na chef d'état major general kama Luboya Nkashama Johnny, ndio kuwa mkuu wa majeshi yetu ya Kongo. Ah, mbona Kongo itakuwa vizuri sana. Yeah. Kusema kwamba kule Ituri anaisaidia tu mkoa mmoja wa Ituri peke yake, lakini alitakiwa aisaidie taifa nzima. Kwa hiyo akipewa uwadhifa wa kuwa mkuu wa majeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bwana Luboya Nkashama Johnny. Tena huu mzee, hebu mwangalie, ni mzee kauzu sana. Kauzu, yani iko na rigere moja ya hatari. Kamanda wa vita, mwamba, mwanaume. Pana wengine wengine ambao unasikia makamanda wako ovyo ovyo. No, Luboya Nkashama Johnny yani ewan. Hebu tuone hiki ambacho kimefanyika huko maeneo ya Mabanga mkoani Ituri.
Mes respects, Son Excellence, Monsieur le gouverneur et commandant des opérations, mon général. Aujourd'hui, nous sommes venus pour vous présenter les résultats de l'effort opérationnel que les hommes ont fait sur terrain en collaboration avec les services de renseignement et la collaboration de la population. Nous avons mis la main sur une cache d'armes à Mabanga. C'est ainsi que nous venons vous présenter. Avec votre autorisation, mon général, je vais donner la parole à l'SD, au TD, pour vous présenter l'arsenal que nous avons saisi entre les mains de l'ennemi. À vos ordres, mon général.
Devant nous ici, nous avons 15 caisses de munitions AK, en raison de 1500 par caisse. Si nous faisons la multiplication, c'est quelque chose de 22 000 jusqu'au-delà. C'est ça, ces caisses donc de munitions AK. Et ici, nous avons aussi les boxes de munitions. Nous avons 61 pour les munitions PKM. Nous avons aussi 40, c'est ça. Ça, c'est pour les donc, AK. Ça, c'est pour les PKM. Il y en a comme ça, 60 pour PKM et 40 pour AK. De l'autre côté, nous avons les bombes de RPG-7. Et ces bombes ici, nous en avons 64 bombes de RPG-7. Voilà, ce sont ces bombes ici que vous voyez. Et tout ça, ça a été récupéré toujours à Mabanga. Nous avons aussi les chargeurs. Nous avons 85 chargeurs des AK qui sont garnis. Nous avons 73 chargeurs qui sont non garnis. Nous avons deux armes qui ont été ramassées. Ce sont les armes AK.
Parmi donc, c'était aussi enfoui dans les lots de ces munitions. Pour les mortiers 60, nous avons comme ça 40 bombes donc de mortiers 60. C'est comme ça. Les gaz lacrymogènes qui sont là-bas sont au nombre de 10. Nous avons aussi donc 20 bombes pour l'AK Castor, donc qui sont ici. Vous pouvez voir cela. Les munitions ici, les boîtes de munitions ici. Chaque boîte contient 20 munitions. Nous avons 87 boîtes. Alors, si vous faites donc la multiplication fois 20, vous allez trouver vous-même les nombres. Pour les munitions en vrac, les munitions des AK, nous avons, je m'excuse, 4402 munitions pour les PKM et munitions AK, nous avons 970 munitions AK en vrac. Au-delà de tout cela, nous avons eu beaucoup de chaînes aussi. Les chaînes de PKM, que vous pouvez les constater. Il y a les autres qui sont assez courtes, les autres sont de 100, 150, 125, les autres sont un peu moyennes. On peut en compter donc à peu près 28, et comme ça. Et toutes ces chaînes ont environ 4204 coups de PKM. Et aussi, donc, nous avons cette chaîne de 170 coups, 173, 153 coups, mais qui n'est pas chargée. Alors, je pense donc, il y a deux chargeurs aussi de PKM, mon général. Nous avons aussi les canons, 4 canons de PKM qui sont de l'autre côté là-bas. Vous pouvez toucher ça pour que les gens voient un peu très bien. Voilà un peu en grosso modo, mon général, le travail que vos éléments ont abattu.
Voilà, ça fait 2 semaines que nous avons fait notre évaluation. Et il y a eu des images qui sont passées, notamment montrant tout le matériel, hein, les munitions et autres, les armes que nous avions, n'est-ce pas, récupérées sur le champ de bataille, sur l'ennemi. Et beaucoup de gens ont été frappés par ce travail. Et donc, j'ai reçu des communautés. Des communautés qui sont d'abord venues me féliciter et féliciter notre armée. Et ayant vu le travail exécuté, ces communautés m'ont promis qu'elles allaient envoyer ses enfants pour, n'est-ce pas, nous montrer des caches d'armes. Et voilà, j'ai eu, n'est-ce pas, avec le concours des communautés, avec nos militaires qui sont sur le terrain, voilà que nous venons de découvrir cette cache d'armes qui contenait beaucoup de munitions. Et il nous reste que les armes qui doivent être aux environs aussi, quelques armes aussi, parce que nous en avons, c'est vrai, on a eu des munitions, mais des armes aussi. Mais nous devrions avoir la plus grande quantité d'armes dans les jours qui arrivent. Donc je tiens vraiment à féliciter ces communautés parce qu'on sent, on voit qu'aujourd'hui, les communautés sont engagées. Elles ne veulent plus de la guerre. Vous vous souviendrez qu'en son temps, j'avais dit, ces criminels qui ont toujours pensé qu'ils gèrent les communautés, j'ai toujours dit qu'ils se trompent gravement. Parce que les souffrances aujourd'hui, c'est ces communautés-là, ce sont les enfants des communautés qui sont en train de souffrir. Ce sont les femmes de ces communautés-là qui souffrent. Et que donc, toutes ces personnes-là se sont décidées pour dire on en a marre de la guerre. Ils connaissent, ils savent, ces personnes savent que ce sont les enfants, ces enfants, leurs enfants, n'est-ce pas, qui sont allés cacher ces armes. Et ces communautés savent que où se trouvent ces armes. Et donc, je les encourage encore de nous donner les informations et même de donner aussi des informations sur ces groupes armés, sur ces éléments, où ils sont aujourd'hui en ce moment, pour ceux qui se cacheraient, pour qu'ils soient traqués jusqu'à leur dernier retranchement. Voilà.
Haya bana, hizo ni habari za kutoka huko Ituri. Haya, tuingie sasa huko Haut-Katanga. Kundi la silaha limeweza kuzaliwa mpya. Hebu tusome kwanza communique yao ambayo walitoa kabla ya kuonesha baadhi ya image za watu wakianza kukimbia baada ya kundi hilo kusema kwamba kuvamia eneo na kuanza kupigana na serikali. Linaitwa Mouvement Debout Katanga pour la Libération du Congo. Mouvement Debout Katanga. Tusome kwanza communiqué. Le Mouvement Debout Katanga pour la Libération du Congo, MDKC en sigle, porte à la connaissance de l'opinion nationale et internationale que ces éléments ont pris le contrôle de la localité Lusinga en date du 3 mars 2026. Haya, twende. En effet, la situation qui traverse le Katanga et les Katangais ainsi que la République démocratique du Congo en général dépasse les limites du tolérable. Monsieur Félix Tshilombo et son régime ont fermé toutes les portes du dialogue sincère entre Congolais, toutes tendances confondues, préférant instaurer la pensée unique et se prépare à changer la constitution déjà traitée des constitutions des étrangers par lui-même et sa milice UDPS, Force du Progrès, dans le but de s'éterniser au pouvoir, en violation de la loi fondamentale. Considérant que les leaders politiques et religieux, notamment Aubin Minaku, Kamizelo, Emmanuel Shadary, Jean-Claude Mvuemba, Franck Diongo, José Makila, Claude Lubaya, Bibi Kapinga, Seth Kikuni, Pero Luwara, Azarias Ruberwa Matata Ponyo Mapon, André Kimbuta, Raymond Tshibanda, et ceux du Katanga, en l'occurrence Moïse Katumbi, Wivine Mumba, Lauriane Mwewa, Pasteur Mulunda, John Numbi, Mathieu Kasuka, Richard Muyej, Ari Mova, Isabelle Chembo, Papi Mpungu, John Kajilo Kahozi, Bini Masaliwa. Yani hawa watu ya. Ona sasa hizi mambo yenye walitia humu ndani ya tribalisme. Donc hii parti haiko ya liberation ya Congo, lakini ni parti juu ya liberation ya ba FCC PPRD. Hii majina ni majina ya watu ambao wao wanasema ke serikali ilikataa kuweza kuwafungua na wengine wamekimbia wameenda nje ya nchi. Boni majina tuko hapa, ainsi que les généraux, officiers supérieurs, officiers subalternes, les militaires des FARDC, en l'occurrence général Philemon Yav, général Mulongo, général John Kabila, général Ekuka, général Kampeta, général Njaija, général Banza Kabulo, général Kiseba André, général Ramazani, ainsi compris l'ancien président de la République Joseph Kabila, sont devenus la cible du régime tyrannique de Félix Tshilombo par les emprisonnements sans cause. Bon, hivyo ndugu zangu, batoto ya Katanga, to naye mwalisinye hii fait au Katanga le 6 mars 2026 pour le mouvement Debout Katanga pour la libération du Congo. Porte-parole colonel Ngoi Kumwinda Tigre. Unasikia hii mouvement? Ndugu zangu, hii mouvement ni mouvement ya M23.
Hii ndio ile M23 ya Katanga. Bakatange wapi mko wapumbavu sana. Bosu, sio nyinyi wote. Sio nyinyi wote, lakini hii nchi haina bahati. Hapana, hapana. Ona movement yenye inazalika. Hii sio Bakata Katanga. Hii ni movement nyingine, lakini iko mule mule ndani ya Bakata Katanga. Na hii movement tunaijua. Kiongozi wa hii movement ni Hippolyte Kanambe toujours. Hippolyte Kanambe toujours. Unaona hii majina yote yenye balitaja ndani ni majina ya watu wenye walikuwa na winda kuangusha utawala wa rais miaka mingi. Macoup d'état raté, mavitu, matrafic ya influence, madétournement ya ma tenue militaire, ma munitions, ma armement, ma prime de guerre, ma salaire za baveve basoda benye balifia kuvita ziko détourné na hao watu. Leo hii wako wanadéclarer kwamba hao watu waweze kuwaachia kwa sababu wanasema wanakalifia wao kwamba kukamatwa kwao ni kimakosa, ni ba innocent. Kisha hii movement ndio watoto wa Katanga waseme oh, mouvement yetu, mouvement yetu tu libère Congo. Kwanza sikia tu jina ya mouvement. Mouvement Katanga Debout pour la libération du Congo. Katanga Debout. Donc Bakatange ndo wasimame wao wakomboe Congo. Haiko kwa ajili ya Congo, ni juu ya Bakatange. Jamani, ningeomba watoto wa Katanga mujiondoe katika hili swala. Hapa Resama, sorry, hapa Resama walikuja tena hivyo wakavamia kambi ya FARDC, wakajaribu kupiga basoda bawili ba FARDC, wakachukua silaha. Wakati moto iliwawakia, ulisikia malalamiko nasema oh, FARDC ilipiga raia, na wakati wao ndo walikuja kuvamia kambi ya wanajeshi. Tena hao si wanaanza hivi, si wanakuja, si wanakuja, mtasikia cha moto kenye kitawapata hapo. Ndugu zangu wenye mko muhimu group ya Arme Katanga, toeni watoto wenu huko. Hii Kongo haiko ile Kongo ya zamani, haiko Kongo ya maimpunité. Changement ya constitution ni lazima katiba ibadilishwe. Balivoke swala la kubadilisha katiba huko. Donc est-ce que nani katiba ya Kongo iko na problème kubadilishwa? Kwa nini hamtaki ibadilishwe? Kwa nini katiba ya Kongo hamtaki ibadilishwe? Iko na nini ndani yake? Inawazuia kitu gani? Jamani. Hapana. Hapana. Kongole tubadilike. Tukae katika misingi ya kusema kwamba tupiganie nchi yetu. Na hii nitailaumu serikali. Makundi kama haya sio makundi ya kuacha, ni makundi ya kutoa mpaka mizizi. Yeyote mwenye iko soupçonné kwamba huyu alihusika na rebellion yeyote ile, depuis Tshombe Munongo, ni kutoa mpaka mizizi na kizazi chake kisionekanake mwinchi. Sawa? Na kizazi kisionekanake mwinchi, ni watoke kabisa, watoke waende wapotelee huko huko watenda. Sababu vile vizazi, zile chembe chembe, zile virusi ndio ziko zinakuja tena zinaanza machafuko. Nafikiri raia wa Grand Katanga ameonaga vita. Sasa hao ndugu zenu wenye wanaanza hivi ndio mgoje sasa muone benye tuko tunasubiri Uvira ku est biwafikie kule. Ambieni vijana wenu watoke kwenye hii movement kabla serikali haijachukua mareaction za ile juu. Mule Mkatanga, mule Lubumbashi, muko munitions za ajabu, muko armement za ajabu, muko ba soldat mule ba ajabu. Kumbe ndio maana Fatshi alijua. Fatshi alijua kabisa. Kuna wakati niwaambia kwamba kuna magari za kijeshi zimekuja nyingi Lubumbashi na ziko pale. Kuna jeshi limesukuma Lubumbashi, liko pale, amlioni, lakini liko pale. Sasa muendelee tu kunengeneka hapo, shauri yenu. Aya, mbele ya wanadiplomasia wa nchi za nje, rais wa Rwanda, nitaka tu nisome nigusie vitu viwili ambavyo aliongea vitu vingi, lakini hapa nitagusia vitu viwili hivi. Anasema Kongo iko inasaidiana na FDLR Imeintégrer ba FDLR mu armée congolaise. Ya kwanza. Ya pili alisema kwamba Kongo mara kaza wa kaza imekuwa ikivamia Rwanda, ikipiga Rwanda. Jamani, hivi tushagawahi hata siku moja sisi kutupa hata jiwe mu Rwanda? Eske Kongo shawahi hata siku moja kutupa jiwe mu Rwanda? Haijawahi kutokea. Eske Kongo ishaga uchukua FDLR inawaweka mu armée congolaise? Hata siku moja. Ni mara ngapi armée rwandaise ishaingia mu RDC juu ya kufanya ushirikiano wa pamoja wa kuwawinda FDLR? Mara ngapi? Utawala wote wa Hippolyte Kanambe walikuwa na contrôler mipaka yetu yote tisa. Armée rwandaise ilikuwa inaingia Mkongo gisi inajisikia, inasillonner mu mipaka yote na kurudia kila siku. Walikamata FDLR wangapi na walikuwa wapi? Tu vois ça? Hizi ni habari zenye hazina mashiko, ni za uongo. Kagame still bado tu hajakubali kusaliti roho yake mbovu, roho yake mbaya, lakini bado iko nafanya manœuvres za uongo kuendelea kudanganya jamii ya kimataifa. Na tunashukuru kwa sababu jamii ya kimataifa pia inaelewa na iko macho, haitakubali kuendelea kulalamikiwa na Kongo kila siku, na ukweli uko wazi. Ndio maana serikali ya Marekani ilichukua maamuzi mazuri sana kuisanctionner Rwanda na kusanctionner viongozi wakuu wa Rwanda, kuwanyima visa ya kutembelea Marekani. Hizi habari zote matralala zote za Rwanda ni za uongo, hazina ukweli ndani yake. Kongo haijawahi kusupport uhalifu, Kongo haijawahi kuungana na FDLR, mu armée congolaise amuna FDLR, na Kongo haijawahi kutupa hata jiwe nchini Rwanda. Hiyo nilikuwa napita tu. Minembwe, maeneo ya Sange, Ndunda, hali imekuwa ni ya utofauti kidogo. Hapa nitagusia tu kidogo juu ya Minembwe na juu ya Sange, maana muda wetu na kama muda unaenda henda hivi. Jamani, Sange, maeneo yote ya milima ya Jundunda na sehemu zingine ambazo mnazijua, wazalendo wako vizuri, wanajipanga. Objectif ni kumtoa Mnyarwanda Sange na maeneo yote ya Plaine na Ruzizi. Hiyo ndo lengo kubwa. Kwa hiyo raia wote ambao wako katika hayo maeneo wanahitajika kuweza kutulia na kukimbilia sehemu salama ambako inaongozwa na serikali, kwa sababu M23 haina nguvu ya kufurukuta tena. Yeah, haina nguvu ya kufurukuta tena. Minembwe nako ni hivyo hivyo. Jamani, sorry. Operesheni za Minembwe ni operesheni nzito sana. Ni nzito mno. Ni nzito nzito mno. Tofauti na gisi huko unafikiria. Kwa hiyo tuipe serikali muda iendelee kufanya kazi yake taratibu kwa mipangilio sahihi, na natumaini kwamba kesho yake tutakuletea majibu mazuri kutokana na hali yenye iko inaendelea huko maeneo ya Minembwe. Kila kitu kiko mu disposition. FARDC Wazalendo wanajipanga vizuri. M23 wamekimbia, wengine wamejificha kwenye mandaki, na sio hizi silaha ambazo ziko zinakamatwa Ituri, na nina matumaini kwamba hapa Minembwe kuna zaidi ya hizo. Minembwe kuna zaidi ya hizo, kwa sababu kwa wale ambao walisikia taarifa zetu za asubuhi, tumesikia gisi watu Wanyarwanda ambao wanaishi Bukavu wako wanasemezana kwamba Minembwe ikikamatwa wanapata hasara kubwa. C'est vrai. Hawa jamaa waliwekeza Minembwe sana. Kuna silaha sana Minembwe za hali ya juu. Kwa hiyo ni jukumu la serikali kuweza kushughulikia hii. Bwana, tukutane majira ya saa 9. Bye bye.